Na mtazamaji wa Carrymastory, kama nilivyokuambia bwana, leo tupo hapa Posta katika sherehe za mwali na vitu vingine. Sasa nimekutana na mchungaji Hananja. Mchungaji, shikamoo.
Ndio. Marhaba, jambo.
Sijambo. Nilikuwa najiuliza sasa huku somo na mwali mchungaji huku imekuwaje tena?
Huku ni kuja kuzungumza na wakina mama juu ya kujitambua, kuthubutu na ujasiri. Ndio kinachozungumza kwa wanawake hapo.
Okay.
Kuweka kujitambua uthamani yao, uthamani wao, lakini pia kuthubutu katika maisha haya. Hakuna ajira lakini kazi zipo, watu wathubutu. Lakini pia kuna kitu cha ujasiri kwenye maisha. Hakuna kukata tamaa, hakuna kulialia machozi, kusonga mbele. Hata ukiwa mwanamke tengeneza ujasiri kwenye maisha, kwa sababu wao ndio waliotuzaa. Wanawezaje kukata tamaa? Tumekaa tumboni mwao miezi 9, kutuzaa duniani, kufa na kupona, wanakata tamaa. Kwa hiyo tunataka tuwarudishe tena kwenye ujasiri wao. Hapana kukata tamaa, lakini wathubutu kwenye maisha. Hakuna ajira, wakati mwingine ajira chache, lakini kazi zipo. Hata kukusanya wengine, kuwashauri ni kazi hiyo. Hatukuumbwa kwa ajili yetu, tumeumbwa kwa ajili ya wengine. Kwa hiyo ndio maana tumekuja tuzungumze hapa.
Tumeona wasichana wa mjini tuseme, naweza nikatumia lugha hiyo labda ukanielewa zaidi. Ni wasichana ambao wanaonekana kama ni wasichana wa kujirusha au wapenda mitandao, lakini kwenye swala la kujishughulisha limekuwa gumu sana. Ni kwa nini sana hii tabia inakuwepo kwa wanawake wa mjini au wasichana wa mjini, lakini ukiangalia wasichana waliotoka mkoani wanakuwa na tabia tofauti na malengo yao mengi sana yanakuwa labda kwenye kazi na vitu vingine. Kwa nini wasichana wa mjini wako?
Mtu huonekana duniani ameandaliwa wapi? Yale maandalizi ujue. Huku mjini hakuna hata mashamba. Una shule hata kufagia wanawakataza ujue. Sasa mtu baadaye unamkurupusha mtu mzima, samaki mkunje bado mbichi. Kizazi kigumu kimezaa kizazi legelege. Huku mambo legelege. Anafuatwa nyumbani kama karani wa benki na gari. Na baadaye utamwambiaje ajishughulishe? Haya ni maandalizi tangu utoto. Wewe hapa unajituma, kuna maandalizi yalifanyika. Ungeachwa hapa ungefikiria hakuna cha kufanya, sababu hakuna maandalizi ya kazi tangu ukiwa mtoto. Haya ni maandalizi tangu nyumbani. Hakuna mtoto wa mwanamke wala mwanaume, wote mnafanya kazi pamoja. Kuna malezi wajibu, lazima awajibike akiamka asubuhi ana ratiba ya kufanya kazi gani. Hata umeme ukikatika ndio kazi yake kuangalia. Kwa hiyo maandalizi, hatuwalaumu wale wasichana wameandaliwa wapi? Hata kufagia hawezi, hata kuosha vyombo hawezi. Kwa hiyo ni matatizo ya maandalizi, sio wale wasichana. Ndio maana wa vijijini wanaandaliwa kwenda shamba asubuhi, mwili unazoea kazi. Kazi ni mazoezi, kujizoesha. Kujituma ni mazoezi, kujizoesha kwenye maisha. Haitokei hivi hivi tu ghafla. Asili ya mwili wa mwanadamu unapenda uvivu, unapenda raha. Kwa hiyo lazima utengenezwe tangu mapema, tangu utoto.
Mchungaji, mimi nilikuwa na swali. Hivi ukiwa upo katika ufalme wa kuokoka, unaweza ukawa una tattoo na labda kama ni mwanamke anaweza akafanya mambo yale ya plastic surgery wanaita. Unaweza ukafanya hivyo ukiwa katika wokovu?
Maandiko yamekataa. Sasa kama sio Mkristo sawa, lakini kama Mkristo maandiko yamekataa, kwa sababu sisi katiba yetu Biblia. Unasoma Biblia gani? Watu wanabisha tu. Kama sio Mkristo, uko mpagani, uko Mbudha, uko Mhindu, vitabu vyao kama havisemi hivyo endelea. Lakini kwa Mkristo hata kuwa wake wawili haiwezekani. Kwa nini? Tunafuata kile ambacho kinatuongoza. Muasisi wa imani yetu au mwongozo wetu Biblia haisemi hivyo. Kujichanja chale, kuchola manini sio sawa. Mwanamume kuvaa hereni sio sahihi kwa Biblia ujue. Sasa mtu akigoma ana Biblia yake, ndio ubishi ujue.
Dada Muna tumeweza kumuona yeye, tumemuelewa kwenye upande wa uokovu, lakini pia zile tattoo alikuwa nazo, anasema kabla ya kuokoka alikuwa na tattoo, kwa hiyo ameokoka pia kwa Mungu, sio mbaya japokuwa zile tattoo amezikomboa. Lakini baada ya muda fulani kidogo tumeweza kuona kama alienda kwenda kubadilisha mwili wake na kuweka maumbile na kufanya plastic surgery. Watu wakawa wanajiuliza sasa, dada Muna yupo kwenye uokovu, inakuwaje kuweza kuweka mambo ya plastic surgery na kuweza kucheza ngoma za kiduniani kabisa na kuweza kupost kwenye mitandao ile? Tunakuwa tunajiconfuse pale. Ile mchungaji iko sawa kweli kama muumini? Kama muumini
Sasa mimi huyo simjui, wakati mwingine mnaniandika kwamba nimemsema yeye, wakati mwingine wala simjui na sijasikia hiyo. Sijawahi kusikia huyo mtu mwenyewe na simjui ujue.
Nilikuwa nataka utoe yaani maoni kwamba ni sawa kwa muokovu kwenda kujibadilisha maumbile.
Sasa nyewe kwenye cover mtaandika nimemsema Muna, wakati mimi simjui ujue. Maana ndio tabu yenye carrymastory, wakati mimi mnaniandika kitu ambacho mimi sijasema. Kubadilisha maumbile kwa muumini ni kushusha thamani yako na kupingana na Mungu uumbaji wake. Jikubali ulivyo, ndio tulichokuja kusema leo hapa. Mtu ajikubali alivyo kwenye uumbaji. Kama anajikataa alivyo basi ana changamoto ya afya ya akili ujue. Hakuna mtu anaweza kujiangalia kwenye kioo akasema angalia nilivyobaya. Ulivyoumbwa ndivyo ulivyoumbwa na Mungu, ana sababu ya kukuumba hivyo. Sisi wanadamu ni maua, kuna warefu, kuna wafupi, kuna wembamba, kuna wanene.
Kuna wanaume wengine wanapenda kuoa wanawake warefu, wafupi, wangekuwa warefu tupu wangepata wapi mfupi? Kuna wanaume wengine wanapenda kuoa wanawake warefu, wangekuwa wafupi tupu wangepata wapi mrefu? Wengine wanapenda wanene. Kwa hiyo jikubali vile ulivyo, ulivyoumbwa na Mungu. Kukataa uumbaji wa Mungu ni kufuru na kumkejeli Mungu. Sio sahihi. Kukataa vile ulivyoumbwa sio sahihi.
Basi mimi nikushukuru.
Lakini sisemi Muna, mtu yoyote yule kibiblia. Kukataa vile ulivyoumbwa sio sahihi. Jikubali ulivyo. Hata kama una mguu mwembamba, usivae dela mpaka unachomekea. Hiyo ndio tairi yako Mungu amekupa. Sisi ni mapambo ujue. Ukijiona mbaya wengine wanakuona super. Mimi hapa unaniona mzee, wengine wananiona handsome babu. Mimi mwenyewe nikijiangalia kwenye kioo najiona super kweli kweli. Ukifika mahali ukijikataa uko mbaya, unataka badiliko la mwili mwingine, ujue una changamoto ya afya ya akili. Njoo kwetu. Sisi tunayo taasisi hiyo. Ukianza kujichukia mwenyewe, kujikataa mwenyewe, utampenda mtu mwingine? Jipende mwenyewe kwanza. Jikubali mwenyewe kwanza. Huo ni upungufu tayari. Kwenye psychology kuna tatizo tayari. Mimi hapa mfupi nitaenda gym akaninyosha. Sina tafuta kufa juu. Hivi nilivyo ndo nakubali. Na ninapendeza hata nikiwa MC mfupi unadundika utafikiri tairi ya gari kwenye muziki. Na watu wanakukubali ujue.
Mimi na imani hapo watakuwa wamenielewa kabisa Watanzania kuhusiana na kama mwokovu kwanza kubadilisha maumbile au baadhi ya vitu. Kwa kumalizia kabisa mchungaji Hananja, tumeweza kuona sasa hivi uko EFM. Hivi wakati dili limekuja bwana, tunakuhitaji sasa uwe mtangazaji wetu official. Kuna redio ambazo zilikuwa zimeshawahi kukufuata before ya EFM kukufuata?
Sasa hiyo wakati mwingine sasa hivi siwezi kuizungumzia. Tayari ukishakuwa mahali fulani huwezi kuzungumza huku nyuma ujue. Utakuwa kama fitina huyo. Yaani ukiondoka mahali au ulikuwa mahali wanakuhitaji alafu umeenda huko ulikokwenda, usitangaze huku nyuma hata kwa mke. Kama umempata huyo mke uliomuoa usitangaze kuna fulani alikuwa ananitaka nikamkataa, unatengeneza fitina huyo. Kwa hiyo mimi nazungumza kule ambako niko kwa sasa. Kama niko EFM kule basi ndio uko nakozungumza. Huko kwingine huko, usiishi jana, ishi leo. Jana historia, leo zawadi, kesho maono. Ndio maana watu wa mitumba wanaishi leo, ya leo leo, mari mpya, hata kama za jana. Tena kesho anasema za leo leo. Hata mwezi mzima anatangaza za leo leo. Watu wanaishi jana, wanatakiwa tuishi leo. Anaandika Ayubu sura ya 9 mstari wa 27. Nami nikasahau kuugua kwangu, nikaacha kununa uso, nikachangamka moyo. Na tunasema jana historia, leo zawadi, kesho maono. Tunaishi leo. Na leo mkisikia sauti yake msifanye migumu mioyo yenu. Biblia inaandika, leo katika mji wa Daudi amezaliwa Mwokozi. Mambo yetu yawe leo.
Yawe leo.
Ya leo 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 leo.
Mchungaji, mimi nikushukuru sana kwa leo tunaishi hapa kwa sababu kuna haraka kidogo, lakini na imani nitapata time ya kuja kupata nafasi ya kuunganika kanisani na kupata mawili matatu. Nashukuru sana mchungaji.
Barikiwe sana.
Bwana.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kazi iendelee. Pigeni kazi vijana, maisha yao.
Amina, amina. Amina, amina bwana. Nishapokea baraka zangu bwana. Mimi naitwa Twitch kutoka Carrymastory. Till next time.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.